Mtazamaji wa VOT Media, ni mkutano wa mkuu wa mkoa pamoja na wafanyabiashara wa baa pamoja na sehemu za kumbi za starehe pamoja na hoteli na vitu vingine kama hivyo. Tupo hapa na meneja Sadiki Kazimoto, yeye ni meneja kutoka The Sky Lounge pale Nyegezi jijini Mwanza. Tumuulize mkutano ulikuwaje kwanza?
Mkutano umekwenda vizuri kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa. Sasa biashara zote zimeamuliwa kwamba zifunguliwe. Kama kuna utaratibu wowote ambao unatakiwa kufuatwa basi utafuatwa baadaye, lakini kuanzia leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshatoa maelekezo baa zote zifunguliwe zipige mziki, lakini kwa kufuata utaratibu na sheria zilizowekwa na NEMC.
Mmelipokeaje nyie kama wafanyabiashara?
Kiukweli tumelipokea vizuri kwa sababu biashara zilikuwa zinakwenda kufa kwa baadhi ya maeneo, biashara zilikuwa zinakwenda kufa kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa hawapigi mziki kabisa.
Nini wito wako sasa kwa wateja ambao walishaondoka kwa sababu hakukuwa na vibe mwanzo?
Nafikiri sasa ndo wakati wa vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania na wakazi wa Mwanza na kuwajulisha kwamba tayari sehemu zetu za biashara hasa baa na hoteli sasa zimefunguliwa rasmi na zinaanza kufanya kazi kuanzia leo rasmi. Kwa hiyo wakaribie wote.
Kitu gani unadhani kitabadilika baada ya katazo na sasa?
Kitu ambacho kitabadilika kikubwa ni kwamba baadhi ya watumishi waliokuwa wanatumia mamlaka vibaya nafikiri sasa wamejifunza, kwa sababu unaambiwa tii sheria bila shuruti. Unapokwenda kwa mfanyabiashara kwenda kuongea naye lazima utumie lugha nzuri, sio kwenda na mapolisi kwenda kumkamata. Kilichokuwa kinafanyika ni wao kuja na mapolisi kwetu, kuja kukamata watu, kuja kutishia watu. Kwa hiyo hilo swala nafikiri wamejifunza pia.
Tutakuwa sahihi tukisema nyie wafanyabiashara mmeshinda?
Tumeshinda kwa kweli.
Mmeshinda.
Tumeshinda kwa sababu sisi ndio tunalipa kodi ya serikali.
Hongera sana kwa kishindo.
Asante sana.
Mkolani, mkurugenzi wa The Famous Lounge. Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua aliyochukua kuturuhusu kufungua mziki, ilituathiri kiasi kikubwa, kwa sababu pombe bila mziki huwezi kuuza. Mauzo yalishuka, tunasomesha watoto, tuna familia, tunapambana, tuna mikopo. Kwa hiyo kikweli ilituathiri, NEMC walituathiri kiasi kikubwa sana. Lakini sasa tumeruhusiwa, tuna furaha, tunashukuru serikali iliyoko madarakani imetutendea haki wakazi wa Mwanza.
Amos Makalla ni mkuu wa mkoa mpya.
Ndio.
Neno lako una neno gani kwake?
Neno langu kwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa mpya, alichoamua leo kaamua kibusara na kifanya biashara, aendelee hivyo hivyo kwa sababu ametutendea haki wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo ni kiongozi anayetufaa.
Unahisi ni wapi mlikuwa mnakosea kabla ya hiki kutokea ambacho kimetokea leo?
Sidhani, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu wala tulikuwa hatujapewa elimu juu ya hili jambo hata siku moja. Sioni chochote kwamba tulichokuwa tunakosea, kwa sababu ni jambo lilikuja ghafla kama inavyokuja malaria tu, yani mtu ti kwamba sauti imezidi, hapa inasoma 60, hapa inasoma 100, hatua kadhaa, fungeni mziki, pitisha nembo zao. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapewa elimu, tunaelimishwa. Sidhani kama kuna chochote kitaharibika, tutafuata masharti ya serikali inavyotaka.
Mi naitwa Tina Amadi Hoseni, ni service upande wa hotelia,
Hoteli ipi?
hoteli ya Bundesliga ya Nyasaka.
Umepokeaje sasa mkutano huu wa mwenyekiti wa wafanyabiashara pamoja na mkuu wa mkoa? Kwa upande wako umepokeaje?
Tumefurahia kwa sababu za malalamiko tumeyaleta na mkuu wa mkoa ametusikiliza. Kwa hiyo kwa wajibu walivyotujibu na sisi malalamiko tulivyoyaleta yamejibiwa, tunashukuru na kazi inaendelea. Tunashukuru maana alisema kazi iendelee, na kwa kijana tunapofanya kazi na sisi tunahitaji kupata mafanikio. Tunafurahia maana kazi pia inaendelea kwa mkuu wa mkoa jinsi alivyoturuhusu makazi yaendelee. Kwa kweli tulikosa raha na kutokana na ile vurugu iliyotokea, mabosi zetu kubebwa na maskari, tulikosa raha kabisa, maana ilifikia hatua familia yetu ndio tunategemea kula hapo. Inapokuwa bosi anakuja kukamatwa na unaona kabisa anabebwa, sisi tunaishi kivipi yani? Kwa hiyo tulikosa raha na wateja pia kukawa hamna. Mteja mwingine anategemea anapokuja kupata starehe apate mziki kidogo. Mwingine unakuta anakuwa na stress za mke wake nyumbani, kwa hiyo anafikia pale kidogo apate kitu kidogo ili maisha yaendelee. Kwa hiyo yani kuwa kuna hali kama hiyo ambayo ilikuwa yani haikuridhisha.
Da, kiukweli mimi kama mimi jinsi nilivyojisikia, nimejisikia fresh sana, yani sana, namshukuru Mungu. Cha kwanza Tulikuwa tumeshaanza kutetereka. Sisi ni watu ambao tunaishi na familia, ni watu ambao wanatutegemea, jamii iliyotuzunguka. Ukiangalia ajira sasa hivi ilikuwa inaenda kufika mwisho.
Wewe unafanya kwenye baa gani?
Mimi nafanya The Planet Pub.
Ni unaimba au unafanya kitu?
No, mimi ni supervisor The Planet Pub Meko.
Sasa mmeshinda tunaweza kusema.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa sasa hali iliyopo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maamuzi aliyoyatoa kwa kusikiliza kero zetu sisi. Tunamuunga mkono kwa kweli.
Ni mkuu wa mkoa mpya, neno lipi linaenda kwake kutoka kwako?
Mimi kwa ubinafsi Mungu azidi kumlinda. Neno langu kubwa kutoka kwetu sisi, azidi kututetea sisi wanyonge. Maana sisi wanyonge tunaonewa sana, lakini kama kweli tumempata na awe jembe kweli kweli. Na alivyoonekana ni jembe na azidi kuwa jembe kweli kweli. Mtetezi wa wanyonge.